Ni kweli tunafurahia mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya teknolojia. Sasa hivi tuna artificial intelligence, akili bandia ambayo inaweza kukufanyia kitu ambacho wewe ungekifanya labda ndani ya wiki moja, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, ukafanya ndani ya masaa, ndani ya siku. Hayo mapinduzi ya teknolojia yanaleta manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Lakini pia tuna viwanda vinavyotumia teknolojia za kisasa kututengenezea vifaa vya kiugunduzi wa magonjwa, magonjwa yaweze kugundulika katika hatua za awali. Yote hayo yanafanyika kwa nia njema kabisa. Lakini hizi human activities zinazofanyika, tusipokuwa makini, tunatengeneza magonjwa kila kukicha. Leo nataka nikupe mfano. Kuna kitu kinaitwa heavy metal intoxication, yani mwili kuzidiwa na metali nzito. Kuna kitu kinaitwa metali nzito. Ushawahi kusikia? Metali nzito ni pamoja na madini ya zebaki, yani mercury, pamoja na madini ya lidi, yanaitwa madini ya risasi, ni pamoja na madini yanaitwa aseniki. Haya ni madini ambayo yanaogopwa sana duniani. Madini haya yanapoingia katika mwili wako, hata katika kiwango kidogo, yanaathiri mwili wa binadamu usienende ambavyo inatakiwa. Umekuwa ukisumbuka na mafua makali, umekuwa ukisumbuka na kifua kukubana, umekuwa ukisumbuka na allergy ya ngozi, umekuwa ukibeba mimba, mimba zinatoka bila sababu yoyote, umekuwa ukihangaika na ganzi zisizokoma mwilini mwako, umekuwa ukihangaika na maumivu makali ya mifupa na jointi, una kisukari, una shinikizo la damu, una upungufu wa hisia za tendo la ndoa, una kila aina ya diagnosis ambayo umepewa, yaweza kuwa una heavy metal intoxication. Tunafanya nini ili kuweza kujinasua kwenye mtego huu? Na hizi metali nzito zinapatikana wapi? Metali nzito kama mercury hutumika kutengeneza thermometer za hospitalini tunazopimia joto la binadamu, hutumika kutengeneza barometa, vifaa vinavyotumika kupima hali ya hewa, hata zile pima maji ambazo wanatumia mafundi, yale maji unayoona mle ndani ni mercury. Hutumika kutengeneza mabetri, kutumika kutengeneza balbu, hutumika kutengeneza electric switch, hutumika pia kuosha dhahabu. Wale ambao mnaishi sehemu za uchimbaji wa dhahabu, unaweza kaona vitu ambao wanatumia kuosha dhahabu ni nini? Ni mercury. Sasa hivi vifaa vya mahospitalini vinapokuwa vinateketezwa, mercury hupatikana na huenda wapi? Kwenye udongo. Huenda wapi? Huenda kwenye hewa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mercury unaweza ukaipata kupitia maji, kwa sababu mvua inaponyesha mercury inatiririka inaenda kwenye maji. Ule moshi unapotoka kiwandani, ule moshi unaenda hewani, tunavuta. Kingine ni kwamba yale unapoosha dhahabu kwa kutumia madini ya mercury, mvua inaponyesha yale maji yanatiririka kwenda wapi? Kwenye vyanzo vya maji. Kwenye vyanzo vya maji, kwenye mto, kwenye nini, umenielewa? Kwenye bahari, kwenye ziwa, ndiko mercury inapoelekezwa. Sasa tafiti zinaonyesha kwamba mercury hii inapoingia hata kwenye maji, ina uwezo wa kwenda kucontaminate hata viumbe walioko kwenye maji. Tafiti zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya samaki wanaovuliwa wanakutwa wana heavy metal intoxication. Yes, unaweza kusema nimekula samaki kutoka ziwa Victoria, nakula samaki natural kabisa kutoka baharini, lakini huwezi jua, yaweza kuwa hao samaki wamekuwa intoxicated na mercury na zebaki. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba kadiri teknolojia inavyozidi kuongezeka, tutafute namna ya kuweza kucontrol management ya vifaa hivi vinavyoharibika. Tunatakiwa tutafute namna ya kuweza kucontrol sewage system ya viwanda vyetu. Tunatakiwa tuweze kucontrol namna uchimbaji wa madini unavyotakiwa kufanyika ili kuzuia watu wasipate mercury intoxication. Sasa tunafanya nini endapo wewe tayari ushapata heavy metal intoxication? Kama tukitaka kuondoa madhara ya hizi metali, kumbuka Metali hizi zinapoingia kwenye damu, huwezi ukazikojoa, huwezi ukasema kwamba ufanye mazoezi zitoke kwa njia ya jasho, huwezi hata siku moja ukazitoa kwa kuharisha. Metali hizi nzito zina uwezo wa kukaa kwenye damu zaidi ya siku 21, na unapozidiwa unapatwa na maradhi yote yale niliyoyataja hapo awali. Sasa je, metali hizi nzito tutaziepukaje? Ni ngumu sana kuweza kukwepa mwili wako kuvamiwa na metali nzito. Kama hivi unavyoona, sayansi na teknolojia imepamba moto sasa hivi. Kila sehemu kuna viwanda. Viwanda hivi vinayeyusha mavyuma, viwanda hivi vinatengeneza mabetri, viwanda hivi vina sewage system ambazo hazieleweki. Kwa hiyo maji yetu kuwa contaminated na mercury, hili jambo huwezi ukaliepuka. Tujitahidi tu kuhakikisha kwamba kama unaona kila namna unavyofanya huponi magonjwa ambayo yanakusumbua, mwisho wa siku dawa zote unazokunywa zinagonga mwamba, jaribu kuangalia namna ya kuweza kwenda kuziondoa hizo metali nzito. Kuna dawa ambazo unaweza ukapewa ili kwenda kuzitoa zile metali nzito kwenye mwili wako, na mwili wako ukapoa, ukaacha kuwa katika hali ambayo imekuwa inakusumbua kila siku. Metali nzito kwa nini zinaogopa na kwa nini mimi naziogopa na kwa nini nakuletea hili somo? Chukua mfano metali nzito, kwa mfano mercury. Mercury inapoingia katika mwili wako huenda kudhibiti au kuzuia uwezo wa mwili kutoa sumu mwilini. Kuna kitu kinaitwa free radicals. Haya ni mabaki ya oksijeni ambayo huzalishwa wakati mwili unafanya kazi. Mabaki haya ya oksijeni yakiruhusiwa kuaccumulate, kurundikana katika mwili wako, mabaki haya ya oksijeni huanza kujeruhi mwili. Mwili umetengenezewa namna ya kuyanasa haya mabaki ya oksijeni na kuyaondoa. Tunasema mwili umetengenezewa self detoxification process, namna mwili unavyoziondoa hizi sumu kwa kutumia antioxidants, kwa kutumia enzymes. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa catalase, superoxide dismutase, kuna glutathione, vitamin C, zinc, selenium. Huu ni mfumo wa kuziondoa hizi sumu zitoke katika mwili wako. Sasa kinachofanyika, heavy metal, metali nzito ikiwemo lead, ikiwemo mercury, huenda kuzuia huu mfumo wa kutoa sumu usiweze kufanyika. Matokeo yake unasababisha oxidative stress, mrundikano wa sumu katika mwili wako. Ingia katika mtandao, andika oxidative stress, alafu angalia magonjwa yanayotokana na mwili wako kudhibitiwa uwezo wa kuondoa sumu. Imagine, kumbe metali nzito zinapoingia katika mwili wako huanza kukunyonga taratibu taratibu, huzuia uwezo wa mwili wako kutoa sumu. Sumu zinarundikana, zinaanza kukuumiza kila sehemu katika kiungo chako. Umenielewa? Kwa hiyo tuogope sana metali nzito katika mwili wa binadamu. Somo hili nimelitengeneza, unaweza ukarejea katika YouTube channel yangu. Nimerekodi full video ya saa zima nikieleza kwa kina namna metali nzito zinavyowatesa watu wengi. Hakikisha unaangalia full video yangu katika YouTube channel yangu ya Dr. Boaz Mkumbo MD.